Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi moyo wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, fa ikhwa almushahidin, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji, tukiwa tupo katika mwendelezo wa kipindi ambacho ndiyo maana nikampenda, na tunapomzungumzia mapenzi hayo ambayo ni katika imani, ni mapenzi ya kumpenda Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam, min ghairi ghuluwin, bila ya kuchupa mipaka ya kutuweza kutupoteza, lakini tunazungumzia an mahabbati nabii sallallahu alaihi wasallam. Na katika vipindi viwili vilivyopita tulizungumzia katika eneo moja tu, eneo la jamali sallallahu alaihi wasallam, uzuri wake na urembo wake vile Allah alivyokuwa amemuumba, na imeonekana kwamba hakuna kiumbe ambaye alikuwa mzuri zaidi kuliko Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam. Na leo itakuwa ni kukamilisha eneo hili la anjamali alayhi salatu wassalam. Mwenyezi Mungu akituwezesha, vipindi vitakavyofuata tutakuja kugusa maeneo mengine ambayo yanaonekana ni maeneo nyeti sana katika virutubisho vya ambavyo vimepelekea mtu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walidhalika uhibbuhu, na ndio maana nikampenda, ndio kipindi ambacho kipo hewani, na leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tukikamilisha eneo la jamali surati, uzuri wa sura yake alayhi salatu wassalam. Akhil mushahid, kuna wengi walijiuliza, mbona kama Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ni mzuri kuliko Nabiullah Yusuf ibn Yaqub alayhi salatu wassalam, mbona tunaona watu walijikata mikono, wanawake walijikata mikono walipoona jamali Yusuf, lakini hatujaona hata mtu mmoja ambaye aliweza kupata dhara lolote kwa sababu ya mapenzi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Hili takriba limekuwa limeleta ishkalia na kufadhilisha uzuri wa Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam kuliko uzuri wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na sio kwamba wanamfadhilisha, isipokuwa hawajapata majawabu sahihi. Aina jamalu Muhammad alayhi salatu wassalam min jamali Yusuf bin Yaqub? Ikiwa wanawake walifitinika mpaka Allah anasema waqatta'na aydiyahunna, wakajikata mikono yao bila ya kujua, ahasisi zikapotea. Jawabu limejibiwa vizuri sana waliposema baadhi ya ulama kuweza kuzungumzia an jamali Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wasalam, uzuri wake ulikuwa umevishwa na haiba, uzuri wake ulikuwa umevishwa na tisho la nubuwa. Haikutokea mtu awe na mambo yake ya shahawa shahawa aje aingie kwenye masala ya kutuma mabarua ya mapenzi kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na kama lilitokea kwa yule mwanamke, na alikuja kwa adabu, aliyekuja kwambia ya Rasulullah, wahabtu nafsi lak, nafsi yangu nimeitoa hiba kwako. Allah alimsifu yule mwanamke kwambia wa mra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha linabii. Kwa hiyo jamalu Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wasalam ilivishwa na haiba na tisho ambayo ilikuwa linamfanya mwanamke yoyote ambaye ilikuwa anaweza kuwa na hali yake ya kimapenzi kumjia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa ashindwe, azuilike na haiba aliyopewa Mtume Muhammad alayhi salatu, ambao hakupewa haiba hiyo Nabiullah Yusuf, ambao kama aliyopewa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Akhi almushahid, tukizungumzia an jamalihi, tulihi, Kuhusu urefu wake Mtume wa Mwenyezi Mungu, wanamsema kwamba urefu wake hakuwa mrefu wa kupitiliza na wala Mtume wa Mwenyezi Mungu hakuwa mfupi, lakini ila tuli kana aqrab, lakini kwenye urefu alikuwa amezidi kidogo. Hii kukupa umbile lake katika sura hii ni kuonyesha kwamba alikuwa ni kiumbe wa kipekee, pamoja na uzuri wa uso na maumbile mwingine, umbile, uzuri wa rangi, uzuri wa nywele, lakini Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam hakuwa mfupi na wala hakuwa mrefu, walakin ila tuli kana aqrab, lakini kwenye urefu alikuwa amezidi kidogo alayhi salatu wasalam. Bali katika baadhi wanaozungumzia anjamali surati, uzuri wa sura yake Mtume wa Mwenyezi Mungu, kana idha surra istanara wajhu, ilikuwa akifurahi uso wake unameremeta kama vile wanavyozungumzia wakafanisha kama vile mwezi. Na mara nyingi masahabi wakimfanisha Mtume Mwenyezi Mungu uso wake na mwezi au na jua kutokana na vile unavyong'aa. Bali Ummi Ma'bad aliyekuja Mtume Mwenyezi Mungu anapita, alivyomuona, pamoja kwamba alikuwa ni mtu mzima, lakini alivyomuona Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu akamtazama, akasema sifa za ajabu, mpaka mume akasema inawezekana huyu ndiye alikuwa anatafutwa na Makureishi. Alimsifu uso wake vile alivyo, asema ni uso ambao ulikuwa umejaa nuru, unang'aa, na vile vile ilikuwa ni mustajiri, ilikuwa ni uso ambao uko duara, uso wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamsifu anjamali sallallahu alaihi wasallam. Bali katika baadhi ya matukio ya kumbukumbu nyumbani kwa Mtume Mwenyezi Mungu, tumwangalie Mama Aisha anatuambiaje kuhusu Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasallam. Siku moja Mtume Mwenyezi Mungu amekaa akifanya kazi zake za nyumbani, ilikuwa akisafisha viatu vyake alayhi salatu wasallam, na ilikuwa ni kipindi cha joto, jasho likawa limemfinika usoni mwake Mtume alayhi salatu wasallam. Mama Aisha kumpiga jicho Mtume wa Mwenyezi Mungu, alivyomuona ule uzuri wake ulikuwa umezidi. Faqamat radhiallahu ta'ala anha, akasimama kisha akamwambia Mtume Mwenyezi Mungu, lau kama fulani angekuona asingemsifu mkewe jinsi ulivyokuwa mzuri. Mtume Mwenyezi Mungu akatabasamu sallallahu alayhi wasallam, kuonyesha namna gani alivyoathiriwa na maneno ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Ndugu yangu mtazamaji, tunapozungumzia anjamali surati Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunapozungumzia uzuri wake Mtume wa Mwenyezi Mungu, asema wadhakara Ibn Qayyim fi kitabi Zadul Ma'ad wasfi Ummi Ma'bad, asema Ibn Qayyim akitaja kwenye kitabu chake Zadul Ma'ad akimzungumzia Ummi Ma'bad wakati akimsifu Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi hina marra, wakati alipopita Mtume Mwenyezi Mungu muhajiran, qalat, asema dhahirul wadaa ablahul wajh, asema alwadhaa bimaana husnu wanadhafa, anaonyesha uzuri na usafi, walbahja, na anaonyesha ni mtu wa furaha. Qala Albaghawi, asema turidu mushriqu alwajhi, anasema kwamba uso wake ulikuwa unaonekana ni uso kama uso wenye furaha. Bali imekuja katika baadhi ya waliomsifu Mtume wa Mwenyezi Mungu, qalat Rabi' binti Muawadh radhiyallahu ta'ala anha, law ra'aitahu ra'aita ash-shamsa tali'a, ukimwona Mtume wa Mwenyezi Mungu uzuri wake na vile Mwenyezi Mungu alivyomuumba, utasema ni jua ambalo linalochomoza. Ndugu yangu mtazamaji, kwa ukweli tukizungumzia, ndio maana nikampenda katika vipindi vilivyopita ilikuwa tuzungumzia anjamali surati, uzuri wa sura wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambao haujaonekana wala hauwezi kumithilika na viumbe wengine. Wanasema ni sampo maalum ambao Mwenyezi Mungu aliumba, hajaumba la qablahu wala ba'dahu sura inayofanana na sura ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika 100%. Lakini kabla ya kumalizia kipindi chetu, napenda nikutajie baadhi ya watu ambao walikuwa wanaonekana wamefanana sana na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa kwanza katika hao alikuwa ni mwanamke, alichukua nafasi kubwa sana ya kufanana uzuri wake na Mtume Muhammad alayhi salatu, wahiya Fatima bintu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Anasema Aisha, sijaona kiumbe ambaye kafanana na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika kila upande isipokuwa Fatima. Sema tu yeye alikuwa mwanamke. Asema kaa yake, tembea yake, anavyoinuka ni Mtume wa Mwenyezi Mungu kwisha. Sema yeye alikuwa ni mwanamke. Lakini mwingine alikuwa ni Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Asema Mtume wa Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, ya Jaafar, ewe Jaafar, shabahtani khalqi wa khuluqi. Jaafar, umekufanana na mimi khuluqi wa khalqi, tabia na sura. Inaonekana Jaafar ibn Abi Talib ndiye ambaye aliweza kubeba sura ya kiumbe huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kufanana kwa Jaafar na Mtume wa Mwenyezi Mungu, Mtume aliyosema kwamba Jaafar, wewe umefanana na mimi sura na tabia. Watu waweza kufanana sura, tabia zikawa tofauti, fanana tabia, sura tofauti, lakini Jaafar amemchukua Mtume wa Mwenyezi Mungu moja kwa moja sura na tabia. Na hii inaingizwa na baadhi ya wanaozuoni kimtaja Jaafar katika manaqib na fadhail ya Jaafar ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Na mwingine ambaye ilikuwa anaonekana ana shabha na Mtume wa Mwenyezi Mungu ni Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Abbas anaonekana sura yake imefanana sana na Mtume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam. Vile vile katika baadhi ambao walikuwa mfano sana ni Hasan ibn Ali, mpaka Abu Bakar siku moja anamkuta Hasan anacheza, sema bi abi wa ummi shabha bin nabi, yani wewe kijana umefanana zaidi na Mtume wa Mwenyezi Mungu, walaisa shabhan bi Ali, na wala hujafanana na baba yako Ali ibn Abi Talib. Katika kiumbe ambaye ilikuwa amefanana sana vile vile na Mtume wa Mwenyezi Mungu ni Hasan ibn Ali. Na vile vile katika wengine ambaye anatajwa katika kiumbe wa tano ilikuwa ni Abi Sufyan bin Harb, Abu Sufyan. Hawa watu watano mpaka alikuwa anasema hivi, kana dhiafu albasar, wale wasioona vizuri, macho yao ambayo yana shida kuona, ilikuwa mara nyingi wakitatizika na sura hizi, wakiziona wanadhani wamemuona Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu yangu mtazamaji, hii ambayo leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala takatuishie hapa an ishq wa mahabba, ndio nikampenda, walidhalika uhibbu, na nikampenda, namzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, an jamali surati, uzuri wa sura yake Mwenyezi Mungu vile ambavyo alivyokuwa amemuumba. Akhil mushahid wa ukhtul mushahida, katika baadhi ya maneno ambayo anayasema Bara ibn Azib, hadithi ambayo ameitaja Imam Bukhari, qala Ka'b bin Malik radhiyallahu anhu, wa kana idha surra stanara wajhu, ilikuwa Mtume Mwenyezi Mungu akifurahi uso wake unang'aa, hatta kaannahu qit'ata qamarin, kama kipande cha mwezi, alayhi salatu wasalam. Matarajio yangu insha Allah, Allah akituwezesha, ikiwa ni mfuatiliaji mzuri wa kipindi chako hichi, ndio maana nikampenda, tutakuja kuzungumzia sehemu inayofuata kwa hisabu ambao ni sehemu ya nne, ambao ni sehemu ya tatu, sehemu ya pili ya kuzungumzia eneo jingine la kwamba Mtume Muhammad, kwa nini nampenda? Nampenda kwa sababu ya Allah alivyokuwa kamfadhilisha, Allah vile alivyokuwa amemchagua. Tukutane kwenye kipindi kijacho, wa ila liqa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ufurahi moyo wangu atajwapo Ahmadi, yeye ni mtume wangu, kamswalia wadudi. Ufurahi.